Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usikubali kuwa mchawi wa maisha yako. Ni somo zuri na bila shaka kuna jambo ambalo Mungu anakwenda kufanya jambo katika maisha yako. Karibu sana, ni mimi Mwalimu Peter nakaribisha mahali hapa Nuru ya Maisha.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am.
Usikubali kuwa mchawi wa maisha yako. Ukishakuwa mchawi wa maisha yako, manake unaharibu maisha yako. Unaharibu ndoto za maisha yako kwa mikono yako wewe mwenyewe. Kuna vitu viwili vinavyoweza kukufanya kuwa mchawi wa maisha yako. Jambo la kwanza, kutokujua nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Kutokujua nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Kwa namna ambavyo Mungu ametutengeneza sisi, Mungu ametuumba na ametuweka katika nafasi ya juu sana pamoja na Kristo Yesu. Na ametuweka juu na tuna mamlaka kubwa mno. Kwa hiyo usipojua kwamba Mungu amekuweka juu sana na Mungu ameweka mamlaka kubwa kwenye maisha yako, ni rahisi sana kusema maneno ambayo hukupaswa kusema. Ni rahisi sana kukubaliana na vitu ambavyo hukupaswa kukubaliana navyo. Ni rahisi sana kufanya vitu ambavyo kwa nafasi yako hukupaswa kufanya. Kwa sababu hiyo, mshtaki wetu Ibilisi atapeleka mashtaka katika kiti cha hukumu ili wewe upate kuhukumiwa, kwa sababu hukutumia vizuri nafasi ambayo Mungu amekupa. Na kwa lugha nyingine, mshtaki atatumia hiyo nafasi ili akugandamize, aharibu maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Petro wa kwanza na ule mstari wa 5, mstari ule wa 8, Biblia inasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu wa kummeza. Anazungumzia habari ya mshtaki wetu. Kwa hiyo anavizia pale wewe unapokuwa hujitambui nafasi ambayo Mungu amekupa, basi utafanya vitu ambavyo hukupaswa kufanya, utasema vitu ambavyo hukupaswa kusema, utafanya vitu ambavyo hukutakiwa kufanya. Kwa hiyo utaharibu maisha yako. Mshtaki wako atapeleka mashtaka juu yako kwa kuwa wewe umeongea maneno ya dharau kwa nafasi ambayo Mungu amekuweka. Mshtaki wako atapeleka mashtaka juu ya vitu ambavyo umefanya ambavyo hukupaswa kufanya kwa nafasi yako, ambavyo machoni pa Mungu ni dharau. Mshtaki wako atapeleka mashtaka juu ya kila kitu ambacho hukupaswa kufanya ili uingie kwenye taabu. Nitakupa mfano. Kwa mfano, unaposema mimi siwezi kufanikiwa, mimi siwezi kufika mbali, wakati Mungu amekuweka ili wewe ufike mbali. Mungu amekufanya uweze kufanya mambo makubwa, maana yake umedharau nafasi ambayo Mungu amekuweka.
Mimi wananinyanyasa, wananitenga. Katika ulimwengu wa roho, kwa nafasi ambayo Mungu amekuweka, hakuna mtu anayeweza kukutenga wewe. Hakuna mtu anaweza kukunyanyasa wewe. Hakuna. Ila usipotambua nafasi, utanyanyasika sana, utaonewa sana. Kwa hiyo usipojua nafasi ambayo Mungu amekuweka, hakika utaonewa, hakika utanyanyaswa, hakika utaishi maisha ya kitumwa. Kwa hiyo mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Jambo la pili ambalo linaweza kabisa kukufanya kuwa mchawi wa maisha yako ni kutokujua kwamba unatakiwa kuangalia vitu visivyoonekana na sio vitu vinavyoonekana. Ukianza kuangalia vitu vinavyoonekana, ndipo utaanza kujiona wewe ni mnyonge, kwamba wewe huwezi kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Vitu vinavyoonekana vina tabia ya kukuzoofisha. Utaona hauthaminiwi, utaona unadharauliwa, utaona unabaguliwa na kadhalika na kadhalika. Lakini ukijifunza kuangalia vitu visivyoonekana, utaanza kujiona vile Mungu anavyokuona. Ukishajiona kama vile Mungu anavyokuona, unaruhusu nguvu ya Mungu kuwa juu yako na kukupa hekima na kukupa maarifa, ili huwe katika ulimwengu wa mwili kama ulivyo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maamuzi yako yatabadilika. Namna unavyofikiri na kuangalia vitu na kutafsiri kutabadilika kabisa. Ndipo kila mtu anayekuona atasema hakika Mungu yuko pamoja na wewe. Hakika wewe ni mtu mkuu sana. Hakika wewe ni mtu mwenye hekima sana. Lakini kwa kweli wewe umemtegemea Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo Mungu anakufunulia vitu vikubwa sana. Kwa hiyo ukitaka usiwe mchawi wa maisha yako, jifunze hivi vitu viwili na utaona mabadiliko makubwa katika maisha yako. Bila shaka kuna jambo ambalo Mungu amesema na maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.